Ufunuo uliofunuliwa kwake.
Mpe huyo. Muhammad alifunuliwa nini?
Sasa tunaambiwa kwamba kulingana na Qur'ani ni ufunuo ulifanya nini? Lakini sasa tuulize aliyeandika naye ni ufunuo.
Ulifunuliwa kwake.
Tuendelee, aliyeandika naye anasemaje?
Haya, mpe, mpe, mpe.
Kwa sababu kuna yule aliandika, yeye anasema.
Mpe, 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 mpe. Sasa huyu amesilimu dini gani? Muislamu.
Muislamu
Ameandika nini? Ufunuo wa nani?
wa Muhammad.
Wa Muhammad. Na Muhammad amefunuliwa nini? Ufunuo. Kwa hiyo anaandika maneno ya nani?
Endelea kusoma, atatuambia.
Subiri, anaandika ya Muhammad ama ya kwake?
Atatuambia.
Subiri kwanza, nauliza Waislamu shahidi. Huyu anaandika ya Muhammad ama anaandika maneno ya Wakristo? Ya Muhammad. Sasa endelea na ile hadithi.
Inayosema mwalimu, later on he reverted to Christianity again.
Ndio. Aya, mpe sasa.
Sasa
Ngoja kwanza kabla ya sasa. Yusufu huyu akiandika ufunuo aliandika subiri, aliandika akiwa dini gani?
ni Muislamu na kila mahali unasema akiandika amesilimu akiwa Muislamu.
Akiwa dini gani? Kwa hiyo ufunuo ilikuwa inaandikwa na nani?
Ngoja kwanza. Sasa baada ya kuandika,
Asiyo baada, huko baadaye tunamaliza hapa.
si nimesema hiyo mara ngapi?
Ndio nasema.
Alikuwa Mkristo, amesilimu, ameandika ufunuo.
Kwa hiyo huyu anaandika ufunuo aliandika akiwa dini gani?
Si nimesema alikuwa Mkristo, amesilimu, ameandika ufunuo.
Si alikuwa Mkristo, jibu moja. Aliandika akiwa dini gani?
Sasa narudia kitu moja, akiwa Muislamu.
Waislamu takbir.
Tuendelee.
Kwa hiyo ameandika akiwa Muislamu.
Tuendelee sasa.
Sasa endelea. Kwa hiyo ni Muislamu alikuwa anafanyaje? Anaandika. Haya, twende.
Inasema later on he reverted to Christianity again.
Haya, mpe. Aha.
Sasa ameandika ufunuo, amemaliza sasa akiwa Muislamu.
Akiwa nani? Kisha
Sasa akishamaliza, ngoja, ameandika.
si akishamaliza.
Baada ya kuandika amekuwa dini gani?
Aliandika akiwa Muislamu.
Na sasa ameenda dini gani?
Later on, baadaye akafanyaje?
Ehe. Akakuwa dini gani?
Mkristo.
Sasa huyu mwandishi wa Qur'ani amekuwa Mkristo sasa. Sasa sikiza ushuhuda wake anasemaje?
Subiri hapo, sio ushuhuda, sio ushuhuda, sio ushuhuda.
Amekuwa mwandishi, amewacha dini ya Mwenyezi Mungu, amekuwa Mkristo. Sasa tusikie anasemaje.
Tunachotaka ni hii. Huyu baada ya kuwa Mkristo, kuna hata herufi moja ya Qur'ani aliandika baada ya
Sasa tuendelee kusoma anasemaje? Anasemaje?
swali? Sikiliza taratibu.
Hadithi haijaisha.
Tunaona akiwa Muislamu aliandika Qur'ani, sawa?
Ameandika. Aha.
Baadaye akawa nani? Mkristo.
Akawacha Qur'ani, amekuwa Mkristo, amesema Yesu ni Bwana, Yesu alikufa msalabani, na wewe amekuandikia wa maka talu wa masalabu walakin shubiha lahum, amekuachia yeye mwenyewe ameenda kwa Yesu.
Amekuwa Mkristo. Swali. Asante, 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 subiri, asante, asante. Swali, baada ya kuwa Mkristo kuna aya aliandika?
Baada ya kuwa Mkristo, tusikize maneno anasema.
Haya, twende sasa. Ameandika akiwa nani? Tuko pamoja. Huyu ni mtu amesilimu kama vile kina Abubakar, kina nani, watu wengi tu walisilimu, sawa, na wakawa ni mahafidhul Quran na wakaandika na walifanya kitu. Hata wakati wa Saidina Abubakar kuna watu waliritadi, si ndio? Kwa hiyo huyu alisilimu akawa mwandishi, na hiyo uandishi wake anasikiliza maneno ya Mtume, si anaandika kwa kichwa chake, anachoambiwa na Mtume ndio anafanyaje. Kwa hiyo kwa kipindi kile akiwa Muislamu alikuwa anaandika nini? Akaritadi. Swali sasa, baada ya kuritadi hata herufi moja ya Qur'ani aliandika? Twende, twende.
Yusufu inasema, and he used to say, Muhammad sallallahu alayhi wasallam knows nothing but what I have written for him.
Ndio. He used to say, ehe, mpe tu.
Sasa mwandishi ameandika nini? Qur'ani. Sasa ametoka katika Uislamu, amekuwa dini gani?
Mkristo.
Sasa anatoa ushuhuda wake, anasema Muhammad knows nothing apart from what I have written for him.
Except he.
Na huyo mwenye mwandishi amewacha Uislamu, amekuwa Mkristo. Na wewe unakuja Allahu Akbar, hata wewe wacha Uislamu, wacha huyo mwandishi, kuja kwa Yesu.
Asante. Subiri, subiri, subiri. Kwa hiyo subiri. Kwa hiyo huyu amesema kwamba Muhammad hajui chochote isipokuwa nilifanyaje?
Mwandishi amewacha.
Nilimwandikia, sio? Alipotoka katika Uislamu, Qur'an ilistop ama iliendelea kuandikwa?
Iliendelea mpaka hata maandiko
Hebu mpe. Ilistop.
Baada ya huyu kutoka katika Uislamu na kuandika, nipatie mwingine aliandika Qur'an.
Mpe sasa. Mpe. Mwalimu, endelea na hiyo.
Aha.
Endelea na hiyo.
Inasema
Hakuna kuepa.
Wepi, twende.
And he used to say,
Alisema maneno ya kufuru,
Muhammad sallallahu alayhi wasallam knows nothing but what I have written for him.
akakufuru kwamba Muhammad hajui chochote isipokuwa nilimwandikia. Ndio.
Then
Then mpe.
Allah caused him to die.
Alipokufuru Mungu alifanyaje?
Sasa amewacha kuandika, akasema Muhammad hajui chochote, alafu ngoja, Mungu hajasema au kuandika.
Mungu Waislamu takbir.
Mungu hajamwambia sio wewe uliandika, wala hajamwambia sio wewe uliandika, wala amefanya akufa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Taratibu.
Hajakataa, hajasema wewe kuandika.
Huyo Mkristo, subiri kidogo, subiri.
Allah hajamwambia. Ngoja.
Huyo Mkristo alipokufuru akasema Muhammad hajui chochote, Mungu alifanyaje?
Now after, baada ya huyu Mkristo kuandika,
Sio baada ya kuandika, baada ya kusema maneno hayo,
baada ya kuandika na akasema Muhammad hajui chochote, alikufa.
Mungu alifanyaje?
Si watu wanakufa, hata Muhammad alikufa.
Si alikufa? Nani alikufa? We, mpe huyo, mpe huyo, rudia, rudia.
Alikufa. Hata Muhammad alikufa. Alikufa.
Sio alikufa, rudia, rudia hapo juu kidogo.
Namaliza kabisa. Namaliza.
Allah cost.
Then Allah caused him to die.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe. We Yusufu, usijifanye uelewi. Allah, subiri,
Kuna mwingine amefurahia hapa, Mkristo ndiye aliandika Qur'an, amepatia shilingi 5.
subiri, subiri,
Akuje kwa Yesu afuate mtu aliandika Qur'an ala Kenya.
subiri, subiri. Yusufu aliposema hayo, Allah caused him to do what?
Allah caused him to die.
Kwa hiyo nani alimuua?
Hata Muhammad alikufa. Nani aliua Muhammad?
Nasema nani aliua huyo? Hata Ibrahimu alikufa na Yesu hakufa.
Hata Muhammad alikufa. Hata Muhammad alikufa. Who caused Muhammad to die? Who caused Muhammad to die?
Ngoja, Yesu hakufa.
Allah angesema sio huyu aliandika, don't cause him to die.
Yesu, subiri, subiri, subiri. Yesu alikufa.
Abraham alikufa.
Yesu alikufa, hakufa?
Yesu alikufa akafufuka.
Takbir, takbir. Kwa hiyo pia Yesu alikufa. Hiyo si hoja. Alipozungumza ya kufuru, Mungu alifanyaje? Endelea. Huyo Mkristo madhambi zake na ujinga wake. Sasa aliposema ya kufuru, Mungu alifanyaje? Alisema Wakristo hata sina haja na yeye, akamuulia mbali.
Akamuulia mbali. Then Allah caused him to die, and the people buried him.
Twende. Watu wakamzika, ndio
But in the morning they saw that the earth had thrown his body out.
unaona, wakazikwa. Alipozikwa ardhi ikamkataa. Yaani taki huyo Mkristo, yaani Mkristo hana maana. Ardhi ikamkataa, ikamtupa nje.
Inna wa inna ilayhi raji'un.
Inna lillahi, inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Sasa ati huyu ndiye anaandika wahi, alafu huyu bila kuelewa tu ati anakuja na anatetea Mkristo amemwandikia Muhammad wahi. Nani anakuambia? Mwalimu 2:97 Qurani.
Na mwalimu. 2:9
Subiri, amesema nani aliandikia Muhammad wahai?
Sio nimesema, imeandikwa, nimesoma, nimesoma, sio
80:10, 10, 80, 80:10 Qurani. Tuangalie waandishi wa Qurani, sio Wakristo. 80:10 Qurani,
80:10 Qur'ani inasema mwalimu, inasema 80:10 wao, inasema wewe unampuuza, usifanye hivyo, sivyo?
ndio. Ndio.
Hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Sikilizeni, hakika Qurani hii ni nasaha, ndio.
mawaidha, basi kila mtu apendaye atawaidhika,
Mtu anayetaka mambo ya Qurani atawaidhika.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama Yusufu, wewe kama hutaki Qurani, iskada kwenda na macho yako ine kufa. Twende.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, mwalimu, zilizomo mikononi mwa malaika
zilizomo mikononi mwa malaika.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Kumbe malaika ndio waandishi wa Qur'ani. Huyu anatuambia Mkristo, inna lillahi. Pole sana, Mkristo alienda kuongea kufuru, Mungu akamuulia mbali. Na tena wacheni niwaambieni, unakumbuka kisa cha Abraha? Abraha alijaribu kuvunja nini? Alkaaba, sio? Alikuwa dini gani? Alikuwa dini gani? Abraha alikuwa Mkristo. Mungu alifanyaje? Mungu alileta mawe kutoka motoni ikapiga hao Wakristo na kuwamaliza. Kama Ukristo ingekuwa dini ya haki, mbona Mungu akawapiga na akawaua? Ndani ya Qur'ani visa ya Mungu kuua Wakristo ni mingi, hata huwezi maliza. Kwa hiyo wewe usije hapa kutusifia. Ukristo hii si dini ya haki, hii ni dini bandia.
Na jana tumeona hata umekosa kutoa evidence kama Ukristo dini gani ya haki. Yule kuandika hatuna shida na yeye, aliandika akiwa Muislamu. Aliporitadi akaongea kufuru, Mungu alimuulia mbali na ardhi ikamkataa. Mwisho mwili wake ulitupwa msituni. Ule Mkristo hata hakuzikwa, mwili ulitupwa msituni ukaliwa na mafisi. Inna lillahi, yani mwili uliliwa na mafisi ya Mkristo. Alafu ati huyu anakuja kuturingia hapa ameandika Qur'ani. Waandishi wa Qur'ani ni malaika, si watu wa kawaida. Waislamu takbir. Wallahi ndugu yangu amenionea hapa huruma, amenipa. Na yeye nimetoa jasho. Ingekuwa kwa upande wa pili, baada ya kutoa jasho hivyo una nguruma hapo hapo unaletewa maprado. Lakini sisi hatutaki ya dunia, sisi tunataka la ilaha, ile kalima ya Allah iende. Hawa wakawa wakipiga kelele, lakini ukweli unaonekana, ama sivyo Waislamu? Sasa nataka kurudi kwenye